Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa, siku yetu ya pili katika semina hii rasmi kabisa ya kufungua mwaka huu 2023, ambapo Mungu ametupa nafasi ya kujifunza kwa habari ya milango ya 2023. Jana tulianza kwa kuweka msingi kwa kuzungumzia kwa habari ya milango hii mitano, lakini pia nikasema kila kitu kinapoanza huwa kinaanza katika msingi. Chochote kinachoanza, iwe ni ujenzi wa nyumba, biashara, kazi, chochote kile lazima kina foundation, lazima kina msingi. Kwa hiyo hata mwaka 2023 lazima utengenezee misingi fulani ambayo utatembea kwayo katika jina la Yesu. Sababu hiyo tukawa na mambo matano ambayo ni milango ya kuitazama kwenye mwaka huu 2023, ambayo binafsi Mungu alisema na mimi anaitumia kupitisha baraka zake. Nikasema jana, kila kitu kinachoweza kuingia na kutoka mahala basi kinategemea mlango uliopo. Kila uliye hapa umeingia hapa kwa sababu kulikuwa na mlango. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kukubariki, akitaka kukuchukua hatua moja kwenda nyingine, anategemea mlango fulani ufunguke, apenye pale kwenye ule mlango, atende kazi yake anayotaka. Jana tukaangalia milango mitano, lakini tukajifunza jambo moja kwenye kitabu cha Yoshua. Leo tutaichimba milango hii wa kwanza mpaka wa mwisho, na baadaye Mungu atatupeleka vizuri sana. Nilisema kwamba Wakristo wengi na watu kadha wa kadha duniani, Mungu ametubariki, lakini sio kwamba baraka hazipo. Baraka zipo, lakini hatuziishi. Hatuziishi baraka kwa sababu gani? Hatuziishi baraka kwa sababu ili baraka ziweze kupenya kutokea rohoni kuja kwenye ulimwengu wetu wa mwili, zinahitaji milango ya kupita ili ziweze kuja. Watu wengi baraka tulizobarikiwa zimestuck kwenye ulimwengu wa roho, na ndiyo maana kwa mfano unaweza ukafika kanisani, mtumishi wa Mungu anapomaliza misa, anapomaliza ibada na achilia baraka, unabarikiwa kwenye ulimwengu wa roho kabisa kabisa. Lakini baraka zile ili uzivae kwenye ulimwengu wa mwili na kuziishi, zinahitaji channel za kupita ili ziweze kudhihirika. Hizo channel sasa ndio milango ya kuzipitisha hizo baraka. Kwa hiyo 2023 kwa milango hii kuna mtu utapokea baraka zako kwa jina la Yesu. Na ndio maana tukaangalia kwa mfano kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6 ule mstari wa kwanza, tulikuwa tunaangalia habari za Mungu kuwapa Yeriko. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Kwenye andiko hili nikasema ungekuwa karibu na Yoshua, ungemuuliza Yoshua, Mr. Joshua, what's happening? Inakuwaje Mungu anakupa alafu kimefungwa? Na ndiyo maana watu wa Mungu kwenye maisha ya kule duniani huwa tunapata challenge sana. Unapomwambia mtu nimebarikiwa sana na Bwana, nimebarikiwa sana, umebarikiwa lakini unatembea kwa miguu kukimbilia daladala. Yeye ambaye wala hata asali ana drive mahala fulani. Unamwambia mtu, unajua mimi nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana, Mungu amenibariki sana, mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unachokisema hakiko reality kwenye maisha ya uhalisia, lakini baraka unazo kweli. Ni kama hapa Yoshua, Mungu ameshampa kila kitu, lakini alichopewa kimefungwa. Vile vile unaweza kuwa umepewa mali, umepewa fedha, umepewa ndoa, lakini milango ya kuifuata hiyo ndoa ikafungwa. Umepewa uchumi mzuri, kwa sababu kuna watu wamekuwa anointed kushika fedha. Kuna watu Mungu amekudesign wewe, utafuti pesa kwa jasho, pesa zinakutafuta wewe. Mungu amekusuka kwa maana ya kwamba kuwa channel ya fedha ili zipite ziende kwa watu wake. Sababu hiyo hautumii nguvu sana kutafuta fedha, ila fedha zinakupata wewe accidentally. Mpaka unasema jamani, nina kismati sana. Sio kismati. Mungu amekutenga maalum sana ili pesa zikufuate wewe. Kuna mtu mmoja ambaye alinipa ushuhuda katika kuzungumza naye mambo ya kiutumishi. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, ni jambo ambalo nashangaa sana. Mimi tangu nizaliwe nimemaliza shule, nimesoma vizuri sana, lakini sijawahi kushika makaratasi na bahasha za kaki eti nazunguka kwenye maofisi kutafuta kazi, sijawahi. Nikamuuliza, maisha haya maisha gani unayaishi? Akaanza kuniambia, mimi ni mtu ambaye nikitoka kazi hii Kama wamenifukuza usiku ule nikilala, asubuhi tu naikuta missed call ya mtu mpya, nikimpigia ni mtu ananiulizia kama nina nafasi ili nikafanye kazi kwake. Nikamshangaa sana. Ni mtu ambaye amesoma, yuko intellectual, yuko sawa. Na kazi zake sio hizi za kina sisi za 350,000 kwa mwezi, hapana. Ni kazi ambayo mpaka akikwambia unakuna kichwa, unasema unapenyaje hapa? Kuna mtu anaweza kukwambia kazi yake ukatamani uihamishie kwako. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameifungua channel yake, inapitisha. Mungu amemdesign yuko hapa ili awe channel ya kusukuma kazi ya Mungu kwa fedha zake. Akawa ananiambia nimeshaacha kazi sehemu A, sehemu B, sehemu C. Lakini leo pia mtumishi naongea na wewe, mkataba wangu unaisha mwisho wa mwezi huu. Alafu sioni dalili za kuitwa tena mpaka nachanganyikiwa. Moyoni nikasema kama ulivuka kwenye ile hata hii utavuka, ila sikumwambia. Ulipofika mwisho wa mwezi akanishirikisha kufunga siku 3. Nikafunga mtumishi wa Bwana. Nikafunga, lakini najua tu kwa mfungo huu najitesa ili hata kama hujalifungia litapata kazi. Unajua kuna watu hata ukiwafitini unaumbuka. Unanielewa jamani? Sababu hiyo tukafunga pale tukaomba. Imefika mwisho wa mwezi, tarehe 1 imeingia mwezi unaofuata, ameshaacha kazi na kurudisha vitu vya watu, anapokea simu nyingine tena ya kazini, tena organization kubwa sana, private sector kubwa. Mpaka nikawaza jamani, duniani hapa no balance. No balance. Kuna mwingine natoa huu shuhuda, unasema ni mtumishi, ungejua ingekuwa kwangu, ingekuwa kwa wewe, naye una milango yako itafunguka kwa jina la Yesu. Duniani no balance. Usiwaze ukasema jamani tujaliane, tujaliane. Kila mtu ana njia zake. Hebu sema mimi na njia zangu. Na ndio maana hakuna kitu hatari kama kujaribu kujipenyeza kwenye njia za mtu eti na wewe ufanikiwe hapo. Si kweli. Unaweza kuona mwenzako kwa Tigo Pesa anasomesha watoto, na wewe kesho kutwa keche umeweka kibanda chako na mimi Tigo Pesa, yani wewe utanyooka, kwa sababu sio njia yako. Hujawahi kuona watu wanasomesha watoto kwa kukaanga chapati, only chapati, vitoto vinakwenda shule na vina relax, kakaange wewe. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu kila mtu ana njia zake. Hizi njia sasa ndio milango ya kupitisha baraka. Lakini baraka za Mungu haziwezi zikafungwa, ila njia zinaweza zikafungwa. Hebu sema njia inaweza ikafungwa. Na ndio maana sasa unaona Yoshua amepewa Yeriko tayari, lakini Yeriko imefungwa. Sio kwamba hazina zilizoko ndani ya Yeriko, sio kwamba mali zilizoko ndani ya Yeriko zimefungwa. No, zipo tu mali zinamsubiri yoyote, lakini jinsi ya kwenda kuzimiliki pamefunga hapo, apiti mtu. Na ndio maana sasa milango hii mitano tuifanyie kazi jioni ya leo. Amen. Lango la kwanza litakalopitisha baraka za Mungu kwenye mwaka 2023 ni lango la utakatifu. Lango la utakatifu. Lango la utakatifu ni lango la kwanza litakalopitisha baraka za Mungu kwenye maisha ya mtu. Kwa nini lango la utakatifu? Kuna watu ili upate unachotakiwa kupata hauhitaji kutumia nguvu kubwa. Kuna watu in order to embrace the grace of the Lord hauhitaji kutumia manpower kubwa, sio. Kuna mtu unatakiwa tu kuwa mtakatifu, automatically kuna mambo yanajipa. Lakini ukishauchanganya utakatifu, maana yake una contaminate mazingira yako ya kumpendeza Bwana, kuna mambo yanafunga. Ndiyo maana kwa mfano kitabu cha Ufunuo wa Yohana utaona wazi Ibilisi anaitwa adui wetu anayetushtaki mbele za Bwana. Kwa nini anatushtaki? Anapata nafasi ya kutushtaki kama Mungu amekuwa saini kwamba gladness 2023 ni mwaka ambao mimi Mungu kwenye kalenda yangu kuhusu wewe nimeshaweka tiki na kukutanisha na kaka mmoja handsome boy akushike mkono ili uende kwenye hatima ya biashara na miradi mikubwa. Anachokifanya Ibilisi sasa, anasimama mahala apate mashtaka ya kukushtaki ili ile favor ya kimungu isije juu yako. Akikutazama unakwenda ibadani, akikutazama unasoma neno, anaangalia huyu tunampata wapi, anachunguza matendo yako. Akichunguza matendo yako kama hayana utaua, Ibilisi anaweza kusimama mbele za Mungu na kusema wewe si Mungu mtakatifu. Mungu anasema ndiyo.
Inakuwaje unataka kumbariki mtu ambaye ni mwizi wa fungu la 10? Hapo Mungu ana pause kidogo na anamuuliza swali, je, we unabariki wezi? Fungua andiko, fungua kitabu cha Ufunuo pamoja na mimi. Ufunuo wa Yohana, lango la utakatifu. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ule mstari wa 10, Biblia inasema wazi. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Liko very serious. Aliendi mchana tu, linakwenda mpaka usiku. Jambo moja ambalo liko very surprising kwako, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na shetani wanaweza wakaongea, lakini shetani hawezi kuongea na Bwana Yesu hata kidogo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hata shetani yumo. Shetani unayemwona huyu, kwanza alikuwa ni malaika wa kawaida, akaasi. Kwa hiyo hata Mungu naye anamuita baba kwa sababu ndo aliyemuumba. Kwa hiyo anakwenda mbio, anakwambia hey, nimeona. Kwa sababu Mungu akitaka kukubariki kwenye ulimwengu leo kunakuwa na viashiria. Ukitaka kubarikiwa kama wewe Gladness, Mungu ametenda kabisa 2023 lazima uinuke kiuchumi. Kwenye ulimwengu leo kunakuwa na shamla shamla. Malaika wanajipanga kila mmoja kwenye position yake, tumkutanishe na nani, tumkutanishe. Kunakuwa na heka heka, heka heka zile ibilisi anaziona. Kwa hiyo anatafuta sababu. Ndio maana kuna watu, kuna jambo nakaribia kupata alafu linateleza. Sema haya, ilikuwa yangu kabisa, ilikuwa yako. Amepata mara pa kukushtaki. Unafanya interview vizuri, unatoka kwenye interview unasema hapa nimewapiga. Hii kazi yangu. Yaani mpaka unafurahi. Wewe labda hujawahi kufanya interview. Mimi kwenye maisha yangu niliwahi kufanya interview. Nimetulia pale, Muhindi ananifanyia interview na Wahindi viluga vyao vilikuwa vigumu, na mimi nikapiga pale, yani mpaka natoka mlangoni niko majestically. Nasema leo nimewanyoosha. Yani mpaka nawapita masekretari wale, nasema nioneni tu hivi, wiki ijayo mimi mfanya kazi hapa kwa sababu na uhakika. Ilipofika wakati kuangalia majina ya walioletwa, najichungulia pale, sipo. Nikasema la, nini kimetokea? Ndo nikaanza kumtafuta Bwana, nikajua kwamba lango la utakatifu likiwa contaminated linafungua mlango kwa ibilisi aweze kukushtaki mbele za Bwana, alafu hauipati haki yako. Sema Yesu nisaidie. Sababu hiyo sasa ndio maana utakatifu hauombwi. Utakatifu huwezi kuomba popote. Utakatifu hauwezi ukaurithi popote. Eti nimekuja mbele zako Baba nilithisha utakatifu wako. Sio. Utakatifu unatafutwa. Kwa nini unatafutwa? Ili kitu kitafutwe, maana yake kipatikane kwa wepesi. Kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Hili ni lango la kwanza, lango la utakatifu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema wazi. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Andiko hili kuna watu wanalimislead, wanasema kwamba ambao hawatamuona Bwana kwa maana ya mbinguni. Kuna watu wanafikiri wanautafuta utakatifu ili wakamuone Mungu mbinguni. Sio. Unautafuta utakatifu. Hili neno kumuona Mungu, hawatamuona Mungu sio mbinguni, ni kuanzia hapa. Ndio maana hapa kuna mtu ukifanikiwa unasema aisee, kwenye familia yangu nimemuona Bwana kabisa. Ndio umemuona Bwana. Unaanza kumuonea hapa. Auishi maisha ya utakatifu eti ukamuone, hapana, uanze kuenjoy mema ya hapa. Na ndio maana sasa tukuja uone kwenye andiko hili nasema wazitafuteni kwa bidii. Maana yake utakatifu hauombwi, unatafuta. Ili kuutafuta utakatifu, ni namna gani unautafuta utakatifu? Kama utakatifu unatafutwa, uwe na uhakika utakatifu haupatikani kwa wepesi. Na ndiyo maana wengi tulio hapa, ukijikagua tangia asubuhi ya leo, Kuna michezo ulikuwa nayo. Kuna mwingine umepiga mtu saundi, umedanganya danganya, mwizi mwizi, mwingine tu umetoka kazini hapa, umeshambabua bosi wako, una madili madili fulani na umetulia hapo unasikiliza neno. Haleluya, haleluya. Utakatifu unatafutwa. Mwambie mwenzako utakatifu unatafutwa. Na jinsi ya kuutafuta utakatifu ni kujinyima mambo yasiyo ya lazima yanayoweza kukucontaminate mbele za Bwana. Unajua kabisa kucheza vigodoro, kucheza singeli na kukatika mitaani, mwili unapenda kwa sababu na enjoy, lakini kwa sababu na utafuta utakatifu najizuia. Kwa nini anasema utafuteni utakatifu? Kwa sababu una inkaa nguvu zako mwenyewe. Utakatifu hautowekewa mikono uwe mtakatifu, sio. Utakatifu ni ambitious na inaanzia ndani. Lazima uanzie ndani mwenyewe useme hapana bwana, huyu Bashiru naye amenizoea, kila weekend ananitaga geto kwake, this time siendi. Anakupigia simu Bashiru Ijumaa, anakuambia yo yo yo, Ijumaa ishafika. Unaniambiaje? Unaambia niko busy sana. Unatumia hekima. Mama amenipa kazi ngumu sana, nafikiri naweza kusafiri kwenda Morogoro ili ukwepe jambo fulani, sio dhambi. Hekima ya Mungu. Unielewa? Usiseme tu nashindwa kuambia ukweli, kweli sina kazi kabisa, sina chochote ninachofanya, lakini tu sitaki kuja. Umeisha. Umeisha. Kwa sababu yeye atatumia akili ya kukufanya hicho kinachokufanya kwamba sitaki kuja ili uje. Ndio maana kuna watu nakuja lakini usinifanye chochote. Nakuja lakini hata usinishike, nakuja. Umeisha. Unafikiri atakwambia usije, atakwambia no no no, mimi aka tena kabisa najifunga kamba, we njoo tu. Njoo. Baada ya dakika 7. Humu kwako hamna mtungi wa maji, ngoja nikuletee. Kashajifungua kamba maana yake. Kwa hiyo utakatifu unatafutwa kwa kujinyima baadhi ya vitu ambavyo vitakucontaminate. Na jinsi ya kumaintain utakatifu ni kupitia toba. Kuna toba za aina nyingi ambazo watu huwa wana entertain. Kuna watu wanatubu kila wanapofika kanisani Jumapili. Kuna watu wanatubu usiku kabla ya kulala. Anatubu kwanza dhambi ili alale. Toba ile ni toba ya hofu. Unatubu kwa sababu unalala hujui kitakachokupata usiku. Kwa hiyo Baba anakuja mbele zako. Kama unavyojua tena leo Baba najikabidhi mkononi mwako. Wewe tena acha hayo maombi. Kama unanisikia mtandaoni au popote, achana na maombi ya kumwambia Mungu najikabidhi. Achana nayo. Hayo ni maombi ya Sunday school ya watoto. Unajikabidhi wewe, hauna maono yoyote. Mambo ya kujikabidhi, kuna siku utajikabidhi, utakabidhi watoto, utakabidhi mifugo, itapokelewa. Asante mwanangu, umejikabidhi. Utaamka asubuhi msiba. Nini? Mtoto wangu wa kwanza ulimkabidhi, Mungu amemchukua. Unajikabidhi tu. Nakuja mbele zako Bwana, namkabidhi mume wangu mbele zako. Unamkabidhi. Wewe mfunike kwa damu ya Yesu. Funike na hatari zote zisimpate kwa jina la Yesu. Au unaomba unasema katika jina la Yesu Kristo, Baba wa milele, najificha ndani ya damu ya Yesu. Yoyote atakayekuja usiku asinipate. Unakuwa umejificha kweli. Sio mambo ya kujikabidhi. Niliwahi kuomba hayo maombi mimi zamani kwa sababu ya kuogopa kufa usiku. Unapolala pale, Baba najikabidhi Bwana. Yaani unaomba ili likitokea lolote basi niwe kwako Bwana. Wewe achana mambo ya haraka haraka. Mimi naomba malaika ukifanya haraka kwenda wakunyuke mikwaju urudi. Ukiamka useme jamani, nimeota na chapa fimbo sana, wamekuleta. Unajikabidhi tu, najikabidhi mikononi mwako. Maombi ya hofu. Kuna siku atakupokea. Kwa sababu Mungu anajua mwanangu amejikabidhi leo. Katamka mwenye kajikabidhi, lakini kimtazama mwanangu ana dhiki, vikoba wanamdai. Kila mwanaume anakataliwa, huu ni mwaka wa 4. Mwanangu ana vichomi, ana madeni, anazunguka na makashabrasha, hapati kazi, amejikabidhi. Mwanangu jipumzikiage, wapishe wenzako. Sisi tunaamka hapa lambi lambi jamani. Mwambie mwenzako acha kujikabidhi. Jifunike kwa damu ya Yesu. Hilo ni lango la kwanza, lango la utakatifu. Na utakatifu una maintain kwa toba isiyo na ratiba. Unautunza utakatifu kwa toba isiyo na ratiba. Toba isiyo na ratiba ni toba ya aina gani? Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8. Bible inasema wazi. Inasema kwamba kama tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki. Hebu tusome hii mstari.
Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. First John chapter 1. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8. Nataka nisome hii Biblia kale kabisa ili ni cement point yangu. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 8 na kuendelea. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, koma. Naona hiyo eh? Wala kweli haimo mwetu. Mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mstari wa 10. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu. Biblia inasema wazi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe jamani, na wala kweli ya Mungu haimo ndani yetu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10. Kwamba ukisema jamani, unaendeleaje? Mimi sina dhambi, yani wewe ni muongo na unajidanganya mwenyewe. Kwa sababu unawaza mabaya, unatafakari vibaya, unaongea vibaya, unatenda mabaya. Tumejaa ubaya, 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 ubaya. Lakini ubaya huu sasa ndio unatucontaminate tusiweze kumaintain utakatifu. Lakini namna ya kumaintain huu utakatifu ni kukumbatia toba isiyokuwa na ratiba. Maana yako ukiwa unatoka ofisini kwako unakwenda lunch hour, uko njiani unamwomba Mungu msamaha, Baba naomba unisamehe, pengine nimekutenda dhambi ofisini. Unatoka ibadani unaondoka, Baba naomba unisamehe. Ni toba isiyo na ratiba. Unaingia kuoga, unachukua ndoo yako kwenda bafuni, ukiwa njiani unatubu. Umefika bafuni, kabla ya kuoga, kopo la kwanza sabuni, nakumbuka hey, labda nimemkosea Mungu, nastopisha shughuli zote. Mungu, inawezekana nimekukosea, Baba naomba unisamehe katika jina la Yesu. Hayo ndio maisha ambayo yalimpa sifa Mfalme Daudi mbele za Bwana. Na nielewa jamani, ukiishi maisha hayo Mungu anajua. Yaani Mungu anajua hivi, wewe hakuna kiwango cha utakatifu utakachokiishi eti kwamba ni mtakatifu sana kwa hiyo hauna doa. Tukipekuana hapa, yani kweli ya Mungu ikaja hapa mbele pap, inampekua kila mmoja hapa. Kwa sababu kuna mwingine uko hapo unanisikiliza mimi, lakini unamwaza Bashiru, una appointment naye leo Best Bite. Unawaza kila saa, unaangalia simu, sio atakuwa kashanitumia message. Leo naona aka kabwana kanahubiri sana, leo nitachelewa chelewa, sijui Bashiru atanimind. Yani unawaza tayari unahama. Kwa hiyo kila mmoja kuna area of weakness, kuna eneo ambalo una udhaifu pale, adui anapiga kwenye mshono pale ili umkosee Mungu akutenganishe naye. Lakini ukiwa na toba isiyo na ratiba, maana yake at any time wewe unatubu mbele za Bwana. Mimi kuna mambo yananitokea afu najiuliza hivi niliwaza nini? Nilikuwa kwenye bodaboda siku moja, nimeshuka pale kwenye mwendokasi vizuri sana Mbezi, natafuta bodaboda niondoke nyumbani. Moyo wangu nikajisikia mgumu sana. Nikaanza kutoa machozi, nikawa nalia sana lakini sijui kwa nini nalia. Nikajiona ni mzito, nikalia sana, nikachukua bodaboda. Niko na bodaboda njiani, ananiendesha mimi nalia. Nalia, yani nasikia kuna uchungu ndani sijui ni nini. Nikafika mahali nikamwambia bodaboda simama. Nikamsimamisha mahala kwenye kichaka ambako hamna taa ili watu wasinione. Nikasimama bodaboda akasimama, mimi nikashuka. Nikasogea pembeni kidogo nikapiga magoti. Bodaboda yuko hapo. Ametulia pale na mkoti wake, nikapiga magoti. Mimi nikaanza kuomba toba, nikamwambia Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, mimi ni mwanadamu. Kuna mahala pengine nimekukosea kwa kuwaza, kutenda au nimemfanya mtu akosee, naifuta hatia mbele zako, nisamee kwa damu ya Yesu. Nikatamka pale, najichovya ndani ya damu ya Yesu, kuanzia sasa ninukie damu ya Yesu. Nikasema amen. Nikamwambia bodaboda twende sasa. Bodaboda akawasha, tunaondoka. Hata kama alikuwa anapiga story hapo itakuwa mwisho kupiga story. Kwa sababu kukuona unaomba toba vile ataongea nini? Lazima uwe mpole, sema huyu jamaa nimembeba simjui ni nani. Kwa sababu it's very rarely. Hata sometime nikiwa naoga, niko bathroom naoga kabisa, naoga, shughuli zinaendelea, naoga huku naimba tenzi za rohoni. Mimi naimba imba sana. Tenzi za rohoni zinakwenda vizuri, nakumbuka tu kuna mahala pengine palikaa vibaya. Achia kopo hapo, shughuli zingine zistop, napiga magoti bafuni. Bafuni, piga magoti. Mungu naomba unisamehe katika jina la Yesu. Mimi kuyasema maneno haya au kukufundisha lango la utakatifu haimaanishi mimi nimenyooka kama malaika Gabrieli. Mnanisikia? Msiseme jamaa kajamaa kafuna shati lake ile jeupe kanaonekana kako safi sana aka. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Naweza nikakaa mahala nikawaza vibaya. Naweza nikakosa chakula mchana nikawaza kasema mambo ya injili injili haya. Nahubiri injili hapo hata hela hakula yenyewe sina. Mambo gani haya? Yaani tayari nimemkosea Mungu.
Kwa hiyo unakuwa na mtu wa toba, unatubu, unaomba toba bila ratiba. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Hilo ni lango la kwanza. Lango la pili. Lango la pili ambalo Mungu atalitumia kupitisha baraka zako ni lango la uzaliwa wa kwanza. Lango la uzaliwa wa kwanza. Kati ya malango haya kuna moja litakuwa accessible kwenye maisha yako 2023 in the name of Jesus. Lango la uzaliwa wa kwanza. Katika lango hili limegawanyika kwenye vipande viwili. Kuna uzaliwa wa kwanza wa kufungua mimba, tumbo la mama. That's number one. Lakini pia kuna uzaliwa wa kwanza mbele za Mungu kwa nafasi yako. Yaani kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu kwenye familia, mahusiano yako na Mungu kwenye ndoa, mahusiano yako na Mungu kwenye ukoo ama kwenye kanisa lako, basi Mungu anakufanya wewe ni channel ya baraka, wewe unakuwa mzaliwa wa kwanza. Utaona kwa mfano uzaliwa wa kwanza wa kufungua tumbo, kwa mfano the book of Exodus, Exodus 34, Kutoka sura ya 34, lango la uzaliwa wa kwanza. Kutoka 34 ule mstari wa 19. Biblia takatifu inasema, kila kifunguacho mimba ni changu, changu mimi, na wanyama wako wote walio waume, wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na wa kondoo. Mungu anawaambia hapa wana wa Israeli, anawapa sheria. Anawaambia sikilizeni wana wa Israeli, kila kitakachofungua mimba ni changu mimi hapa, mpaka wa kondoo, mpaka kila kitu ni cha Bwana. Maana yake kuna uzaliwa wa kwanza wa kufungua mimba, wewe automatic ni wa Mungu. Utaona kule mbele kwamba vita haipiganwi dirishani, vita inapiganwa kwenye lango. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenu, maana yake vita inapiganiwa kwako, kwa sababu ni kanuni ya Mungu kupitisha baraka kwenye uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kama bahati mbaya wewe ni mzaliwa wa kwanza, utakuwa na vita sana kuliko wenzio. Kwa hiyo wenzio watakuwa kama makinda ya ndege yanakusubiria wewe. Ndio wale mtaani wasikia wanasema jamani, maisha ni kombolela, butua utuokoe wenzako. Yaani wewe mzaliwa wa kwanza, pata wewe na sisi tupate. Manake ukikosa wewe tumelala njaa. Hiyo ni namba moja, uzaliwa wa kwanza kwa kufungua tumbo. Lakini segment ya pili ya uzaliwa wa kwanza. Lakini segment ya pili ya uzaliwa wa kwanza. Lakini segment ya pili ya uzaliwa wa kwanza. Lakini segment ya pili ya uzaliwa wa Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Kumbuka tuko kwenye lango la pili la uzaliwa wa kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Nisome kwa jina la Bwana. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Weka pause. Unamuona huyu Bwana Yesu anazungumzwa katika Wakolosai kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mungu ameumba malaika, Mungu ameumba wanyama, Mungu ameumba milima, lakini cha kwanza kabisa kuumbwa kabla ya sisi wote ni Yesu aitwaye Kristo. Mshangilieni Yesu, mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza, anaitwa hapa mzaliwa wa kwanza, sio wa kuzaliwa. Sio wa kuzaliwa, kwa sababu kabla hajawa mimba alikuwepo. Kumbuka, hako mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika kingefanyika. Mambo haya yanaelezea. Kabla ya kuvaa mwili Yesu alikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anahesabika ni mzaliwa wa kwanza kwa nafasi mbele za Bwana. Yeye ndio kaka yetu mkubwa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sometimes you can pray in the name of Jesus and claiming that my brother Jesus, kaka yangu Yesu nakuja mbele zako, inatenda kazi. Amen. Tunashindwa kulivalue jina la Yesu ipasavyo. Tunashindwa kuutilize the authority, kuiexercise iliyoko ndani ya jina la Yesu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni kaka yetu wa kwanza mkubwa. Sometimes unaweza kutembea majestically, ukamwambia mtu unalingia nini wewe? Katika jina la kaka yangu mkubwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Unaona inavyo sound good eh? Si umpige makofi Bwana Yesu, umekaa kana uchoyo tu hapa. Nikikwambia unipige mimi makofi upige hata Yesu. Hebu nishangilieni kidogo kwa jina la Bwana. Amen. Sababu hiyo sasa anahesabika kama ni mzaliwa wetu. Kwa hiyo kwenye mambo ya kimungu mzaliwa wa kwanza ni Bwana Yesu. Na ndio maana kama ukitaka kulitumia jina la Yesu vizuri, jina la Yesu liko parallel, yani lina mishale mingi ya kutendea kazi. Unaweza kumchukua Yesu kama mwamba wa kale, ukasema katika jina la Yesu Kristo, mwamba wa kale, yoyote uliyekaa kwenye maisha yangu na kuponda na mwamba. Ukisema tu mwamba, anajiongeza pepo, huyu mwamba ni nani? Anakumbuka kuna mwamba wa kale. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo uzaliwa wa kwanza kwa kufungua tumbo na uzaliwa wa kwanza kwa nafasi mbele za Mungu. Sababu hiyo sasa Mungu anapitisha baraka katika mzaliwa wa kwanza. Unaweza wewe kwenye ndoa yako uko Mr. and Mrs. Kati ya nyie wawili kuna mmoja mbele za Mungu ana nafasi kubwa, huyo ni lango. Inawezekana mama ana nafasi kubwa mbele za Bwana kwa maana ya namna anavyo sacrifice maisha yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maanake Mungu anampa priority huyo, anampa bahati nzuri nyingi huyo, ili baraka ziingie kwenye ndoa. Ndio maana usiwe shocked sana kama wewe ni mume alafu mama ndani ndio ana njia nyingi sana za kuleta fedha. Usipate pressure. You have to relax. Usiseme kwamba ana hela nyingi sana huyu atanitawala. Hayo ni mawazo ya kuzimu. Unatakiwa muacknowledge, mwambie mke wangu Bwana Yesu asifiwe. Amina baba Njuluti, sawa. Hata kama amina, wewe ni mzaliwa wa kwanza humu ndani, wewe ni lango, ila uwe na adabu. Unamtuliza kidogo. Kwa sababu moto ukijaa sana anaweza akakwambia ukaoshe vyombo. Haleluya watu wa Mungu. Unamtuliza kidogo, unamwambia sijakataa mama, sijakataa, najua una vikoba. Una vikoba 6. Kila kikoba kwa Alhamisi unapeleka 15,000. Ukimwona mama anapeleka kikoba 10,000 kwa wiki, huyo mzito. Wakikivunja utanyooka. Unamwambia sio dhambi, unamwambia sikiliza mambo ya, kwa sababu hayo ni mambo ya nyumba yako. Kwani sisi tunajua mnanyooshana kule ndani. Sasa mzee Jengo unamnyosha nyosha mama. Unamnyosha nyosha mama hapo, kwa sababu hata unaona hata mama alivyokaa hapo na mzee Jengo, kwa namna mama alivyotulia, yani unaweza kuona kabisa hapa mzee Jengo baba yetu. Kwa hiyo angalau unamnyosha, unamwambia unawezekana wewe ni lango, Mungu anakutumia. Mungu anaweza kumtumia yote. Mshangilieni Mungu, hana upendeleo nyie. Tusikae hapa eti mimi ndio baba, mimi ndio natakiwa kuleta chakula. In really sense, Mungu wote tuko sawa, lakini anatenda kazi, baraka zake zinapenya kwa mzaliwa wa kwanza. Ukiona baba, mama ana function nyingi sana, ana vyanzo vingi vya hela, yuko mahala ofisini, mshahara unaingia, sijui yeye, sijui huko ana biashara nyingi. Alafu wewe baba umetulia ni fundi baskeli mahala, au umetulia ni mwalimu wa shule ya sekondari ya serikali. Tulia, lakini mpe mipaka mkeo, mwambie sawa, tunaishi humu ndani, chakula naleta mimi, fedha zako nanunua mawigi yako mengi mengi, lakini lazima uwe na adabu. Humu ndani ajulikane baba ni nani. Unakuwa na sauti ya baba. Tusipoyasema haya, tukishia kusema tu pale, mtatunyang'anya sana. Baba wenzangu mmeelewa eh? Unamtuliza. Unakuaga wakali sana. Anaweza karudi usiku akaamuru TV isiwashwe. Naomba leo mtu asiwashe TV kwa sababu tukashambo ni lango. Shindwe. Amen. Hilo ni lango la pili. Hebu sema lango la pili. Lango la tatu ambalo Mungu atalitumia kupitisha baraka zake. Najaribu kuyagusa malango haya ili twende vizuri kwa sababu ya wakati wetu mzuri sana. Lango la tatu ni lango la mahusiano na ndoa. Hili ni lango ambalo 2023 kuna watu watapenya hapa na baraka zao watazipata humu ndani. Lango la mahusiano na ndoa. Katika lango hili Mungu amelenga kuwa upgrade baadhi ya watu wetu hapa. Na wengine uliye mtandaoni unayesikia sauti hii. Kuna watu ambao hata uwe na fedha kiasi gani, provided kwamba haujaolewa au haujaoa, hauwezi kuwa na mafanikio katika kiwango fulani mpaka umpate mtu ambao utakwenda naye, baraka za Mungu ziwe juu yenu, utavuka pale eneo. Sababu hiyo sasa, na utaona wazi kwenye lango hili, Unaposema mahusiano pamoja na ndoa, neno mahusiano halimaanishi mambo ya spouse peke yake. No. Inahusiana pia na mambo ya relational, issues za relation na watu waliokuzunguka, majirani zako. Hili ni lango la kukuletea baraka za maisha yako. Nitoe mfano. Kama wewe unaishi Makuburi, umepanga Makuburi chumba, lakini ni dada mwenye mdomo mdomo sana. Kila ukiamka asubuhi unawananga wenzako na unawapiga kwa nyimbo za taarabu, vijembe. Kama majirani zako wakipata nafasi ya kazi mahali, wakasikia kabisa kwamba kunatakiwa kazi A, B, C, D ipo, anatakiwa mtu mwenye vigezo vile. Alafu majirani wanakujua vigezo unavyo, lakini shida mdomo. Ndio nasikia wale watu wakwambia ningekwambia, lakini shida yako mdomo. Kwa nini? Kwa sababu vigezo unavyo, lakini mahusiano na watu waliokuzunguka ndio tatizo. Ili Mungu apitishe baraka, baraka haziwezi kumwagika kama matone ya mvua. Baraka zinapitia watu ili waende mahala fulani. Mungu hutumia mtu kumvusha mtu. Hebu sema, Mungu hutumia mtu kumsaidia mtu. Ili Mungu amtumie mtu A kumsaidia mtu B, inategemeana na mahusiano mazuri kati ya mtu A na B yalivyo. Kwa hiyo kama una mdomo unawapiga wenzako vijembe, umeingia ofisini tu umependeza sana, siku hiyo ndo unawakomesha, umevaa kokoko, unapita kabisa vinalia ko ko, kila saa unaenda kunywa maji kwenye kile kidude, unakunywa maji, unaweka kwenye dustbin, ko ko, yani kokoko nyingi mpaka unaona leo mbona kama tunaimba haleluya juu ya kokoko hizi. Naona Petro anambia kabisa na mtanielewa tu mwaka wangu. Unatengeneza mahusiano mabaya ofisini. Kwa hiyo hata kama kwenye chumba cha bosi kuna mijadala ya kufanya redundancies, alafu yule unayemfanyia vibaya akaitwa ili kutoa ushauri kati ya watu 7 wanaotakiwa kupunguzwa ofisini na wewe umo. Unatoboa hapo? Hapo utoboi. Kwa sababu unamshushua, unampiga vijembe mpaka anawaza mwehe. Yaani anakwambia kabisa kazi nzuri mnazo na nafasi nzuri mnazo, lakini hamvai vizuri. Mtu achie, sina Dar es Salaam yetu, mpaka anawaza jamani. Alafu ndio kuna nafasi ya kupunguza watu. Kale kale nako kazalau ndio kameitwa katoe ushauri kwenye jopo litakalopunguza watu. Na jina lako wewe kwenye wale wanaopunguzwa ni la 3. Wanatakiwa kupunguzwa 7. Yeye ndo anatoa ushauri. Kwa hiyo mahusiano yako yataufunga ule mlango, kwa sababu hamuhusiani vizuri. Mambo ya kufika ofisini umenuna, unafika ofisini, ukifika ofisini nakupa password hii kuanzia leo. Awe bosi wako, wawe wafanyakazi wenzako, hakikisha mahusiano na wao ni mazuri. Kabla hata kukaa kwenye kiti chako, jitahidi kama umeshafika pale, unamsalimia unaendeleaje? Yani tengeneza hata kamtindo. Kila asubuhi, Jessica unaendeleaje? Unagonga kidogo. Niambie Panela, unagonga kidogo. Francisca wao. Hey, jamani weekend zenu zilikuwaje? Unakwenda unaketi kwenye kiti. Kwanza unakitakasa kwa jina la Yesu, alafu unaketi. Wale watu kuna siku usipokuwepo kazini watakumisi. Watakumisi. Au siku kama uko down na huzuni, ukija hujafanya vile moja kwa moja kwenye kiti chako watakuuliza, leo vipi? Leo mbona uko tofauti, kuna nini jamani? Unaumwa? Kila mtu atakuja unaumwa. Naambia hapana, unaumwa, kumbe umechapa makofi na mumeo. Unaumwa, kila mmoja atakuwa unaumwa. Unanielewa kwa nini? Kwa sababu ulijenga mahusiano mazuri, wanakupenda. Ogopa yale mambo siku unaumwa, umemiss kwenda kazini, wanasema yani tunashukuru Mungu leo hayupo. Yani wewe uko hatarini. Angekuwepo hapa hata tusingetulia. Afadhali leo hayupo. Mungu naye hakupi vyote, kamnyima afya leo. Uko hatarini. Tengeneza mambo yako vizuri. Mwambie mwenzako tengeneza mambo vizuri. Huo ni upande wa mahusiano, lakini pia kuna mahusiano ya spouse relation ambayo yanakupeleka kwenye ndoa. Kwa sababu ili uingie kwenye ndoa kuna vipindi vitatu. Singles mnisikilize. Kuna kipindi cha kwanza ambacho ni kipindi cha urafiki. It's not a fiancé anymore, ni urafiki tu. Bashiru na Francisca wanafahamiana. Kwa sababu gani? Tumekutana wote lunch yao. Unaendeleaje Amina? Mungu akutunze kwa heri. Wewe unaelekea Tandale, yeye anaelekea Makulumla, mashariki na magharibi. Lakini kipindi hicho sasa ndio kipindi ambacho kama kuna Bashiru anamtazama anasema huyu Jessica huyu kama ananifaafaa, lakini haongei kitu, ametulia tu pale. Kipindi kinachofuata ndio kipindi cha mahusiano ya uchumba. Pale ndio inakuwa rasmi. Maanake kwenye kipindi cha kwanza unaweza kujua tabia za mtu, lakini hauna mamlaka ya kumkosoa. Ndio mnapofeli wa dada hapa.
Kaka wa watu hajaja hata kwenu, ulishaanza. Kwa nini unavaa tai nyekundu na mashati meupe? Nafikiri muongoza ndege. Mimi sitaki wanavaa hivi. Yaani uko kwenye urafiki. Mwambie mwenzako uwe makini. Nimesema hivi nimpe mtu ujumbe kwa sababu nimevaa tai nyekundu na shati jeupe. Haleluya, watu wa Mungu. Kipindi cha urafiki, nobody knows. Hakuna anayekujua, hata shangazi zake hakujui. Ndio hapa wengi wanaumia, hujulikani hata kwao, yani hata dogo hawakujui officially. Ushaanza kupata mandate ya kumkasirikia. Unamkasirikia kabisa, leo sitaki unipigie simu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini rafiki yangu? Leo sitaki kwa sababu jana umeniuzi sana. Wewe mimi kunitumia message moja tu kwa siku. Yaani wewe ni rafiki yake. Hajaja hata kujitambulisha. Inafika asubuhi mnakwenda vizuri, jioni kama saizi wote mnafanya kazi, alafu na mbomu hela ya umeme. Tumia 5,000 hapa ninunue luku. Nataka ni mpaka nawaza jamani, hata kwao sijulikane, imeanza kunipiga vibomu vya umeme huyu. Kuna wadada ukikutana naye leo tu saa 12 jioni, subiri. Baby sijala, ujala. Funga. Sababu hiyo unayacontaminate mahusiano yako. Amen. Nagawa vidonge hivi, Panadol ni chungu lakini ndio dawa ya kichwa. Kwa hiyo nakupa kidonge ili uweze kuishi kwa adabu. Mwambie mwenzako kaa kwa adabu. Usijikusanye tu, kwa sababu lazima watu wa kanisani tuwe tofauti na mataifa. Mataifa mambo hayo ndio yao, lakini sio wewe wa kanisani. Mtu unayemcha Bwana Yesu, kaka yetu mkubwa, mzaliwa wa kwanza, lazima ukae kwa adabu. Anapokuja Bashiru, lazima ujue Bashiru huyu amekuja, nia yake naijua, lakini sitaki kuportray udhaifu wangu mapema. Eti habari yako dada? Njema, nashukuru sana umenisalimia. Unajua mimi naweza kukaa siku nzima sijasalimiwa. Wewe acha kabisa, dunia hii sio wengine hatupendwi. Unaanza kujifunua. Unasema he, hapa hatari sana. Umekutana saa 5 asubuhi, saa 2 usiku Jumamosi, unamwambia kesho Jumapili kuna misa, nataka kuwahi ibada ya asubuhi saa 1, naomba 30,000 nikasuke rasta. Jamani, hata mimi nakuacha. Tumekutana tu leo, hujanijua hata jina langu la tatu. Unanijua tu mawili, la tatu hujalijua. Unaanza tena 30,000 za kusuka rasta. Na sijui nani kawaambia hawa watu kwamba kila msuko ni 30,000. Yaani ndio hela yao. Ndio hela yao. Hawezi kukuomba 7,000. Siku na 7,000 tu unatulia pale, unasukwa manne tu hapa imetosha. Anataka za 30,000, akasuke kwa 8,000, alafu 12,000 yote, 22,000 yote kibindoni. Wamejaa wizi. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini kwenye lango la mahusiano na ndoa kuna mahusiano sasa. Ile hatua ya pili sasa ndio hatua ya uchumba sasa. Ile hatua sasa unatakiwa kuwa imara, kwa sababu ni hatua ambayo unakipika utakachoishi nacho ndani. Kwa hiyo kwenye hatua ya pili kashakuja nyumbani, wewe kwao unafahamiana. Kumbuka hili ni lango. Ni lango la mahusiano na ndoa. Usiseme hapa anatufundisha kitchen party, lango. Nakwambieni kwa habari ya malango 2023. Kwa hiyo kwenye hatua ya pili hii unaweza kuwa na mandate ya kumrekebisha, kwa sababu kaja nyumbani shangazi anamjua, wewe unajulikana kwa, unamwambia Bashiru we, sawa, tunaelekea mbele sana na mambo yetu tumekubaliana mwakani mwezi wa pili, lakini ninaomba haya mambo yako haya ya kuvaa vikaptula, hebu achana nayo. Sasa hivi wewe ni mtu mzima, una akili zako, hebu naomba sasa uanze tafuta angalau suruali. Na unaanza hata mwenyewe kwa kumuonyeshea mfano, unazunguka tu Manzese kwenye soko, unachagua kasuruali unamletea, hii unaionaje? Ukianza hivyo maana unaanza kuinstili kitu fulani kichwani mwake. Si wakaka tuna akili. Mimi ukiniletea shati maana unaniambia nayoyavaaga mimi yako hovyo. Kwa unaanza kujinyosha mwenyewe. Pale ndo nakipika kitu cha kuishi nacho ndani. Then hatua ya tatu hiyo sasa ndo unaingia kule ndani kwenye ndoa sasa. Unapoingia mle ndani, lango lile linatakiwa lifunguke. Lango la mahusiano na ndoa ni pana sana, kwa sababu hata anayetafuta mtoto anaangukia kwenye hili lango. Likifunguka hili, watoto wanazaliwa. Kwa sababu gani? Lango hili likifungwa, unaweza kuolewa bado ukapoteza furaha. Kuna mtu nafikiri kwamba uenjoy maisha lazima uwe mke wa mtu au uwe mume wa mtu au uolewe. Ukiolewa unatamani bora uwe single. Lakini likifungwa hili linaleta matatizo. Likifunguliwa hili, ukiingia kwenye ndoa furaha, watoto wanazaliwa, baraka zinakuja, mambo yanakaa vizuri. Mungu alifungue hili lango 2023 kwako kwa jina la Yesu. Sababu hiyo tunaingia lango la ngapi jamani? Lango la nne.
Lango la nne ni lango la kazi na biashara. Lango la nne ni lango la kazi na biashara. For God to bring you the successful life, he normally uses his own ways. And those ways we do call them doors kwa Kibantu. Ili Mungu akuletee maisha yenye mafanikio, siku zote huzitumia njia zake. Hizo njia zake ndio sisi mwilini tunaita milango ya mafanikio. Kwa hiyo mlango wa kazi na biashara ni mpana sana. Hapa kuna miradi, kuna kufuga kuku, kuna kuuza chipsi, kuna kufanya kibarua, kuna makorokoro yote ambayo yanaweza kukufanya you earn something at the end of the month or at the end of the week or at the end of a day. Unaweza kupokea kitu kwa biashara, kwa mradi, kwa kila kitu au kwa kazi yako ya kuajiriwa. Lango hili ni lango la baraka kwa sababu hauwezi kununua friji ndani kama hauna fedha. Hauwezi kununua rice cooker kama hauna fedha. Utasema mimi ni mtumishi wa Bwana nitatunzwa tu. Waulize hao watumishi. Unaweza kukaa mwezi mzima hakuna aliyekutunza rice cooker. Nani? Tuanze hapa. Nani uliye kuchukua TV yako nyumbani nikamtunze mchungaji? TV ile smart TV. Mnatunzaga zile za chogo. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu whatever you do, you need money. Tunahitaji fedha hata kwenye kujenga ufalme. Usikae tu kwamba Mungu atanitendea kwa sababu nahubiri injili. Mhubiri mwenyewe ili uhubiri, unahitaji fedha za kununulia betri za microphone. Unahitaji fedha za kuvaa vizuri, kuwa nadhifu mbele za watakatifu wa Bwana ili upako ushuke vizuri kama mimi unaniona hapa. Ungekuwa hauna wivu ungeshafanya mambo yetu yale ya siku zote. Nichapieni makofi. Sababu hiyo unahitaji lango hili liwe wazi sana sana. Utaona wazi kitabu cha Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians, Thesalonike wa pili sura ya 3. Wathesalonike wa pili sura ya 3 ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema wazi, si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Mstari wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Hili lango linazungumzia kwa habari kwenye andiko hili, Paulo anawaambia Wathesalonike, hata nilipokuwa kwenu niliwaapisha nikasema kama mtu hataki kufanya kazi asile. Maana yake ni kwamba kuna watu wanataka kufanya kazi ili wale, lakini hiyo kazi haipo. Maana yake lango limefungwa. Leo tuna kazi ya kufanya. Amen. Kuna watu wako able, wana nguvu ya kufanya kazi, isipokuwa sasa hilo lango lenyewe wajanja wameliwahi, wamelifunga. Kila akizunguka barua zinapokelewa, tutakuita. Kila akizunguka, yani anapeleka barua ofisi zingine mpaka anarudia mara mbili. Anamwambia wewe, si ulikuja hapa mwezi uliopita? Sema anahama ofisi, anazunguka. Lango limefungwa. Anajaribu hiki, anajaribu kile, lango limefungwa. Lakini sasa mtu huyu ana moyo wa kufanya kazi, ana moyo wa kutengeneza fedha, ila wamefunga lango. Kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Biblia takatifu inasema, bali wewe uwe wa kiasi, uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Paulo anamwambia Timotheo, vumilia mabaya, no problem my son, lakini fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Kuhubiri Injili nako ni kazi. Kama unavyoamka asubuhi na kwenda kazini na tai yako, hata mhubiri wa Injili naye anaamka kwenda kazini. Unaponiona hapa niko kazini, na ndio maana siko rafu, niko smart, yani niko ofisini kwangu. Mnishangilie kidogo. Usiseme kwamba kamhubiri yake na kenyeka koje kako, naye yuko kazini. Ndio maana usimdharau hata anayehubiri Injili masokoni. Ukimuona mtu anayehubiri Injili masokoni, kama unaweza kununua chupa ya maji ya kunywa, mpelekee. Yuko kazini. Kila mtu yuko kazini. Wewe ulikuwa kazini kwa zamu yako, na mimi nimeingia zamu jioni.
Ndio maana nikitoka hapa na likitambaa langu nafuta majasho. Kwa nini? Nilikuwa kazini, sikuwa ofisini. Kwa sababu unaweza kuwa ukiwa ofisini si unaelewa, utoke hata jasho. Aliye kazini anatoka jasho. Kazi ina shuruba. Unaendeleaje? Niko ofisini, niko ofisini, niko ofisini. Unaendeleaje? Niko kazini. Hawa watu wawili tofauti. Kama unafanya kazi kwenye kampuni, alafu wengine wako warehouse, kazi yao ni kuzibua, ni kubeba mizigo, wale wako kazini, wewe uko ofisini. Unaelewa? Lakini kila mmoja na portion yake. Sababu hiyo lango hili sasa linatakiwa lipitishe baraka ili upate something, upate kitu fulani, upate kitu cha kuendesha maisha yako. Kwa hiyo likifungwa hili hauwezi ukapata hicho kitu. Lango la tano. Lango la tano linaitwa lango la tabia. Hili ni lango ambalo sometime ni korofi sana. Lango la tabia litapitisha baraka za Mungu kama likiwa wazi, yani likiwa sawa. Lango la tabia ni lango la aina gani? Hili ni lango linalotegemea mienendo ya mtu na conduct za maisha yake. Ni lango ambalo limebase sana kwenye mienendo yako. Tabia yako itakuposition ulipo. Kwa mfano, Mungu anaweza kukupa kipawa kizuri. Nitoe mfano, ni mwimbaji mzuri sana, akikaa hapa anapiga drums, anapiga ngoma, anapiga vizuri sana. Akishika besi pale yuko sawa, analilindima besi, anapiga vyombo, anaimba mpaka watu tunabubujika. Maana yake Mungu amempa kipawa cha uimbaji. Lakini mtu huyo ana tabia ya wizi. Unapokuja kuimba hapa, unaimba, unamwimbia Mungu, watu wa Mungu wanafurahia, mtandaoni watu wanabarikiwa, wanasema jamani, leo praise and worship wametupeleka mbele za Bwana vizuri sana. Lakini shida sasa ya huyo praise and worship team ni mwizi. Maana yake anaweza kuperform kazi ya Mungu, lakini tabia ya wizi ikaicontaminate kazi yake. Akashikwa siku moja ameiba simu. Ukishikwa umeiba simu, hata kama uombe jamani, nieleweni mimi ni mhubiri wa Injili, ushajichafua. Tunajua Bwana ni mhubiri kweli, lakini tupishe kidogo. Maana yake kipawa cha kuhubiri kwa njia ya uimbaji kimekupa nafasi mbele ya madhabahu, lakini tabia ya wizi imeufunga mlango. Ndio maana mpaka leo kuna watu walianza vizuri kwenye uimbaji, kwenye utumishi makanisani, wanakwenda vizuri, ni waimbaji wazuri, lakini tabia zao za kupenda fedha. Na Biblia inasema na wala msiwe na tabia za kupenda fedha. Yeye ana tabia za kupenda fedha, unamuita, unamwalika, tutakuwa na ibada maalum sana, tunakuomba uje utuongoze kwenda mbele za Bwana kwa njia ya uimbaji, tunakupa mwaliko. Anauliza swali, mmeniandalia bahasha shilingi ngapi? Wanasema lo, naomba nirudi kwenye baraza tukujadili. Baraza linasema jamani, tumpelekee shilingi ngapi? Basi apewe milioni 1. Sema lakini da, waimbaji wetu hao. Anapigiwa simu, bwana, milioni 1 tumekuandalia kama nauli yako. Of course ni maneno ya kutia moyo tu. Dar es Salaam hapa milioni 1 nauli ya wapi? Tumekuandalia nauli pamoja na maji. Anakwambia yani kanisa kama hilo kweli mnaniandalia mimi milioni 1? Wazee, nani anayeratibu hicho kipindi? Naomba namba yake ya simu. Mwimbaji huyo anapewa namba ya mzee wa kanisa wa zamu. Anampigia simu, ndio umeratibu hiyo, unanipangeje milioni 1 bwana? Kwa nini mnataka kumshusha thamani Yesu? Anajisingizia kwa Yesu kwa sababu ya tabia ya kupenda fedha. Kwa nini mnamwaibisha Bwana Yesu? Kweli Yesu amewabariki nyie kwa kunipa milioni 1 tu jamani? Mbona mnaabisha sana Ukristo? Hii huduma, hizi ni huduma kama huduma nyingine, jua tayari. Sababu hiyo sasa baraza linarudi, wazee wa kanisa wanakaa wanasema, huyu mwimbaji hapana, tumuite huyu. Kwa nini? Kipawa kimekupa nafasi mpaka umekujadili, lakini tabia ya kupenda fedha imekuexpel. Hapana, hapana. Yaani kama milioni 1 naona sio hela, tutulieni hapa, tafuteni vijana viimbaji imbaji, kalindime hapo, kwisha. Unashangaa mtu haitwi tena, alikuwa anazunguka makanisani, leo hii hazunguki tena kwa sababu ya kupenda fedha. Unaalikwa kwenye seminar Morning Glory, unauliza mnanipa shilingi ngapi Morning Glory? Lunch hour mnanipa shilingi ngapi hapo? Anasikilizia huku 300,000, anasikilizia huku 400,000, nakwambia huku 300,000 na dharura kidogo. Alafu unamwona wiki ijayo ambayo ilitakiwa aanze kwenu, aliwaambia na dharura, mnamkuta analindima kwenye usharika mwingine. Mnasema jamani, tulimuita huyu, alituambia na dharura, kumbe alipima wapi wana hela nyingi, mzigo uko wapi. Hataki kumsikiliza Roho wa Bwana. Mungu akusaidie katika tabia. Sababu hiyo lango hili sasa likiwa limefungwa namna hiyo, maana yake unakuwa na tabia chafu ambazo zinakutoa kwenye uwepo wa Bwana. Lakini likiwa imara kwamba lango liko free, hakuna baya lililofunga hapo, unajiadjust accordingly, unaishi vizuri, kila mtu atakupenda, utaitwa na wengi, utaitwa kule na kule. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Kwenye lango hili watu wako kimya sana kwa sababu wengi wamejaa janja janja. Mtumishi wa Mungu, na kualika kanisani kwetu. Ushirikani kwenu kuna chai? Nauliza chai. Ukialikwa kwenye mkesha, nauliza kwenye mkesha kuna chai na mikate ya bulubendi? Yaani ndio unaona mkesha lazima uende na chai na mikate. Uwe makini sana. Haleluya watu wa Mungu. Sababu hiyo malango haya matano Mungu atayatumia 2023 ili kuweza kupitisha baraka za watu. Lakini malango haya yanaweza yakafungwa. Hebu sema malango haya yanaweza yakafungwa. Sikilize kidogo. Tangu umezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako, kuna baraka Mungu alishaziweka juu yako tayari. Katika malango haya kuna mmoja Mungu atautumia kupitisha baraka zake, au miwili au mitatu au yote. Lakini sasa kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuonekana wewe ni mahiri kwenye nini. Kuna watu mko hapa hauna kazi nzuri sana, wala haujaolewa wala kuoa, wala hauna biashara nyingi, lakini Mungu amekupa nafasi ya kuwa na tabia njema. Hilo ni lango, jitunze hapo, kuna siku utanikumbuka. Lakini pia kuna watu tayari milango imefunguka, kwa sababu ulimwengu wa roho kuna viashiria vyako kwamba mlango wako wewe uko kwenye nafasi hii fulani, na nafasi ile sasa Ibilisi anajua, vya rohoni vinatujua sisi. Kwa hiyo anakaa pale kwenye lango. Kwa hiyo vita yako iko kwenye lango. Vita haipiganiwi dirishani, vita inapiganiwa malangoni. Hebu sema vita haipiganiwi dirishani, vita inapiganiwa malangoni. Na ndiyo maana kwa mfano kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 8. Nimeshangaa sana wakati mzee Jengo amekuja hapa kwa ajili ya kufungua siku ya leo, akasema mstari huu, nikaushangaa sana. Nikasema nani kampa mstari huu? Mimi Mungu amenipa reference ya mstari huu. Nikasema lakini wacha niseme hivi. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema wazi, na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Unaona hilo neno mlango uliofunguliwa. Ili uwe umefunguliwa, maana yake kwanza ulikuwa umefungwa. Narudia tena. Shika Biblia tusome hili andiko. Na yajua matendo yako, sawa. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Neno uliofunguliwa mbele yako, maana yake anti-clockwise yake ulikuwa umefungwa, sasa umefunguliwa. Nanielewa jamani? Ili kitu kifunguliwe lazima kiwe kimefungwa. Mungu anathibitisha kwamba umefunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Tayari umeshafunguliwa, hakuna awezaye kuufunga. Na kuwa unazo nguvu kidogo. Hili neno sasa, Mungu kwa nini? Kuna kitu kinaitwa malango, milango, alafu kuna mlango. Mlango manake ni singular, singular form. Manake nimekupa mlango mmoja tu. Why? Nilitegemea Mungu kwa sababu umeziumba mbingu na nchi, mimi ni mtoto wako, unipe milango hata mitatu. Kwa nini kamoja tu? Kwa sababu unazo nguvu kidogo. Hiyo point ya kuwa na, kwa hiyo qualification ya kuwa na mlango mmoja ni kiwango cha nguvu ulizonacho. Ukiimarisha nguvu ulizonazo, Mungu anafungua mitatu, minne, mitano. Kuna mtu uko hapa, nguvu zako ni za mlango mmoja tu wa ndoa, umeolewa, lakini hujaji extend kutanua nguvu, upanue milango ya kazi na biashara. Ndio maana kama ndoa unayo tayari, lakini kazi una, lakini fulani, lakini hiki vimefunga vingine. Maana yake kujitanua, kuongeza nguvu, milango inafunguka zaidi. Na nielewa jamani? Nitoe mfano, hili jengo tulilopo halina mlango mmoja. Kwa sababu gani? Halina mlango mmoja kwa sababu lina nguvu ya kukusanya watu wengi. Hebu just imagine wote tungekuwa tunapitia mlango ule, tungekuwa tunatoka kwa foleni, unamsubiria mtu kwa foleni. Yaani tafikiri tuko kwenye mwendo kasi, sinafahamu mwendo kasi. Kwa foleni mnaingia ndani mnatoka, kwa sababu mlango mmoja. Lakini kwa kuwa lina nguvu ya kukusanya watu wengi, Sababu hiyo sasa kunakuwa na milango kadha wa kadha, ili kwamba wote msijisunde pale, wengine tokeni huku, wengine tokeni huku. Kiwango cha milango kuwa wazi ni kiwango cha nguvu ulizo nazo. Mungu akupe nguvu, ufungue milango yako kwa jina la Yesu. Shangilia Mungu wetu kwa upendo mkubwa sana. Kati ya vitabu ambavyo vimeleta contradiction sana kwenye jamii ni kitabu cha Ufunuo. Sikiliza kidogo niongee kitabu cha Ufunuo. Ukitaka kujua ulimwengu ulikotoka, ukitaka kujua ulimwengu ulipo, ukitaka kujua ulimwengu unakokwenda, soma kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinaongea mambo makubwa matatu: mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo ambayo yatakuja. Na ndio maana kimeandikwa, Yohana amekiandika kitabu hiki, na Yohana huyu sio Yohana Mbatizaji. Yohana huyu ni Yohana mwanafunzi wa Yesu ambaye Yesu alimpenda. Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi 12 kabla ya Yuda kujinyonga. Alikuwa na wanafunzi 12. Alipokuwa na wanafunzi 12, Bwana Yesu akawa anawafundisha. Anawaambia mwana wa Adamu atakufa, atafufuka, na maneno mengi sana. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake hivi, kati yenu mtachinjwa na mtauawa, lakini kuna mmoja wenu hatopatwa na lolote mpaka nitakaporudi. Aliwaambia vile Yesu alikuwa anajua nyie mtachinjwa, kina Petro, wakina Yakobo, nyie wakina Tomaso, mtachunwa ngozi ovyo ovyo, lakini kuna mmoja wenu kati yenu hapa, mimi Yesu nitamtunza ili nitakaporudi tena nimkabidhi mambo yajayo ili auambie ulimwengu. Ndio Yesu akamtunza Yohana. Na Yohana alikuwa ni mwanafunzi kati ya wanafunzi wengi ambaye anadeka. Yaani Yesu alikuwa akikaa na wanafunzi wake hivi anaongea, wanangu mnaendeleaje? Yohana anakuja anamlalia Yesu, anadeka. Alikuwa anadeka. Ulifika wakati wakina Petro akitaka kumuuliza Bwana Yesu neno, wanamchombeza Yohana, wanamwambia Yohana, muulizie hapo mwalimu. Yaani Yohana afu Yohana anakwenda anasema eti mwalimu, wanasema hivi, eti wewe utakufa kweli? Anamwambia waambie wasio na shaka. Yohana anarudi, jamani, anasema msio. Kwa hiyo Yohana alikuwa kama kitololi. Alikuwa anapendwa na Bwana, alikuwa ni mtu ambaye anapetiwa petiwa. Yeye nafikiri anapetiwa petiwa, kumbe Yesu anamtunza kwa sababu kuna nyakati zinakuja, nitakupa habari zangu uambie watu makanisani. Amen, watu wa Bwana. Pigieni Yohana makofi mengi jamani. Kwa hiyo kukatokea adha, wanafunzi wa Yesu wakawa wanachinjwa, wanauawa, wanaumizwa. Yesu akamtunza Yohana. Yohana akakimbia kupitia bahari kuu, akaenda kisiwa kimoja kinaitwa Ignasi. Akafika Patmo, kwenye kisiwa cha Patmo, kwenye bahari kubwa sana akafika Patmo. Amekaa pale Yohana ni mtu mzima mzee, macho yake ameshaanza kupoteza nuru. Ndio pale Yesu akamtokea kisiwa cha Patmo. Alipomtokea Yesu, Yohana macho ya nyama haya yanaangalia lakini hayaoni. Macho ya rohoni ya Yohana, watu wa nchi yao mnanielewa eh? Sema amen. Macho ya rohoni yakafunguka, yakamuona mtu amesimama mbele yake, matitini mwake amefungwa mshipi, alafu macho yake yanang'aa kama jua, akisema neno ni kama sauti ya maji mengi, miguu yake inang'aa sana kama shaba iliyosuguliwa sana. Alafu akasema, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni Alfa na Omega. Maneno haya nakupa yapeleke kwenye makanisa yote duniani. Haleluya, watu wa Mungu. Yale makanisa saba aliyopewa Yohana, makanisa saba yana symbolize kila aina ya kanisa duniani leo. Kila aina ya kanisa unaliona leo duniani linaanguka, tabia zake linaanguka kwenye yale ya saba. Lipo. We kanisa gani? Mi kanisa langu leo. Sawa, chunguza tabia za yale makanisa saba, chunguza na ili kanisa, unajua tu, oh, huyu anaangukia hapa. Ndio maana kuna mmoja akasema, najua uko hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kuna kanisa lilipokaa automatically, lakini ni kanisa limekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, ila kanisa linaangukia kwenye yale makanisa saba. Ndio Yesu akamtokea Yohana. Ndio Yohana kutokea kisiwa cha Patmo, ametulia hivi, ni mzee mahala, alikuwa na msaidizi. Unajua watu wa zamani walikuwa watembei wenyewe. Ndio maana kama Isaya, unamuona Isaya. Isaya ni nabii tangu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema haya ni maono. Kitabu cha Isaya ni maono chote. Manake Isaya alikuwa anakaa mahala, macho ya nyama yako wazi lakini haoni. Macho ya rohoni anafunguka, anaanza kuona. Anasema naona, namtazama lakini sio sasa. Fimbo inainuka katika Yakobo, inazipiga pembe za Moabu.
Msaidizi wake pembeni anaandika, anasema Isaya unaona nini? Anasema ana fimbo, fimbo. Msaidizi anaandika. Isaya anashangaa anachokiona, anasema hey, namuona, hey, namuona ameinuka ni mfalme. Mwandishi anaandika, anaandika ni mfalme. Mwandishi anaandika asichokiona, Isaya anakisema anachokiona. Na nielewa jamani? Ndio maandiko yale yakakusanywa. Ndio leo tunasema jamani tuna Biblia, Biblos, mkusanyiko wa makala mbalimbali. Shangilieni Bwana kwa ajili ya Biblia. Sababu hiyo sasa unaona kimeandikwa hiki, lakini Biblia inasema wazi, nimeuweka mlango ulio wazi mbele yako, wala hakuna awezaye kuufunga. Hebu sema, Mungu wa mbinguni ameuweka mlango ulio wazi mbele yangu na hakuna wa kuufunga. Kwa nini Mungu amesema hakuna wa kuufunga? Angeishia pale pale tu. Kusema hakuna wa kuufunga, hii statement ni tahadhari, it's a precaution, kwamba no one can close it anymore. Maanake kuna possibility ya someone kutafuta kuufunga. Na nielewa jamani? Sababu hiyo sasa kuna watu ambao wako special. Kuna vitu viko special vyenye lengo la kufunga milango ya watu. Kinachotesa watu sio watu kutomwamini Yesu, sio. Kinachotesa maisha ya watu ni milango yao imefungwa. Mlango wa mahusiano na ndoa ukifungwa, kuingia hapo ni pagumu, utaishia kibarazani. Ndio maana kuna watu unaweza kuchumbiwa kabisa na ndoa isifike mpaka mwisho. Ile siku ambayo kesho mnakwenda kufunga ndoa kanisani, leo unapokea taarifa baba mkwe kafariki. Kwa hiyo ndoa tena inasogezwa mbele. Unajitia moyo. Unapokaribia linatokea jambo na teleza. Unaambiwa kabisa mlango wa biashara na kazi, kuna interview Dodoma. Unasema wacha nikimbia kwenye interview Dodoma. Interview inaanza saa 2, unaondoka zako Jumapili hapa. Kwenye interview unajua kabisa una sifa zote za kuipata kazi. Lakini unafika mahala fulani, unafika Gairo, linatokea jambo, basi linakwenda pembeni, tairi linapasuka. Wanasema wacha tutengeneze tairi, na wewe uliondoka jioni ili uamkie asubuhi Dodoma kwa sababu hauna hela ya kulala hotelini. Nasema nitafika pale saa 12, nikitoka pale naingia kwenye kanani najisafisha kidogo interview ili umalize uondoke na gari za saa 6. Unasafiri usiku, basi linapata tatizo mtaloni, tairi unatengeneza saa 8 usiku, saa 8 usiku mpaka unaondoka pale, unaingia Dodoma mjini, tayari interview imeisha. Unafika pale hata perfume hujajipaka, wanakuambia subiri hapo, wameshatoka wenzio. Unasema mlango umefungwa. Mlango ukifungwa kuna kiashiria utakipata, isipokuwa utaziona bahati mbaya zinazokufanya ukose. Narudia tena, hakuna mtu atakwambia dada, mlango wako umefungwa bwana. Hayupo, hayupo, kwa sababu ni jambo la rohoni, ila utaona viashiria vya sababu zote ambazo zitakupelekea ukose hilo jambo, kwa sababu mlango umefungwa. Kuna bwana mmoja askari aliwahi kumdhihaki nabii wa Bwana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Wafalme. Akamwambia, wewe umetuambia hapa habari ya njaa. Alikuwa ni Elia. Akaambia umeleta njaa kwenye nchi. Leo hii unatabiri tena mvua itanyesha, alafu watu watakuwa na chakula, watanunua vitu kwa bei rahisi. Acha kutudanganya bwana. Elia akamwambia, tazama, utakiona lakini hautokula. Akalaaniwa yule bwana kwa neno hilo, akaambiwa na wewe utaona bidhaa ikiuzwa kwa bei ya chini, lakini wewe hautonunua wala hautokula. Akazani ni mzaa. Ikafika wakati bidhaa ikaanza kupatikana kweli. Yeye amekaa langoni analinda watu, anazuia watu, watu wakawa wanakuja kufuata kile chakula, na yeye mwenyewe akiwa mbio. Matokeo yake walimkanyaga akashindwa kula kweli, akafia pale. Linatokea tatizo ambalo kwenye kimwili unaliona kabisa hili ni sawa, kunakuwa na sababu kabisa. Kwa nini hujaja kwenye interview? Wewe acha tu, nilipata ajali ya bodaboda. Unaiita bodaboda, lakini ni tukio limetengenezwa. Lengo ni kwamba ukose unachotakiwa kupata, kwa sababu mlango wa wewe kupata hicho rohoni haupo, umefungwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, Baba wa mbinguni, milango yangu yote iliyofungwa rohoni, na mimi naona sababu za kimwili zote, na ninaridhika kwamba nimekosa kwa sababu fulani, kumbe milango imefungwa. Ninaifungua milango kwa jina la Yesu Kristo. Naifungua milango kwa jina la Yesu Kristo. Kesho siku ya tatu nataka tuamulike hawa wenye kazi ya kufunga milango yetu. Kuna walinzi wa milango waliokaa mahala kwamba hutakiwi kupita. Yaani wewe Mwakindinge, Mnyakyusa wa Kyela ni marufuku kuvuka kwenye huu mlango. Wewe unatakiwa kufuga bata, kufuga kuku, kufuga njiwa, ndio biashara zako. Marufuku kufuga ng'ombe. Ukileta ng'ombe wa kwanza dume, wanakwambia nenda kampandishie kule kwa jike. Inatokea tukio, ng'ombe yule analiwa na fisi, hasara. Yaani kinatokea tu, hutakiwi kufuga kuku, wewe fuga njiwa na bata. Umeleta kuku wako mayai pale vizuri, unalipuka ugonjwa kwa mwaka huo, mdondo, hasara. Kwa sababu gani? Mlango umefunga. Kuna walinzi wa geti wametulia pale, they are dancers of the gate. Wametulia mahala fulani ili usipenye. Kesho tufanye kazi ya kumbeba kama alivyo, tumtupe kuzimu, mlango utakuwa wazi automatic. Shangilie Bwana kwa makofi. Naomba usimame. Naomba usimame pale ulipo sababu hiyo. Mtu yoyote ambaye na unayenisikia kwa njia ya mtandao, kama kuna mahala unahisi haupati mpenyo vizuri, whether ni katika mahusiano na ndoa, whether ni katika mambo ya kazi, biashara na miradi, au ni katika mambo ya tabia zako, au kwa sababu ya uzaliwa wa kwanza, kesho usikose, ili tuwakamate kama walivyo the dancers of the gate, alafu tuwatupe kuzimu. Mlango utakuwa wazi. Tutaingia kuomba kwa mtu yoyote ambaye uko hapa, ambapo moyo wako unahisi kabisa kuna milango ambayo wewe unajua. Kila mmoja hapa Mungu amekupa akili, kwenye akili yako unajua kwamba mimi nilivyo, mimi Mr. Deusdedit kwenye shughuli za kazi ndio sehemu yangu ya kufanikiwa. Mimi hapa nikiolewa tu nimetoboa, unajua ndani. Tutaomba kwa ajili ya neema hiyo ili Mungu kesho atusaidie sana. Sababu hiyo leo kila mmoja ataomba kujitamkia kwa habari ya malango haya matano. Mungu anasema kwenye neno lake, kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Biblia inasema wazi. Hebu tuongozwe na mstari huu tunapoingia kwenye maombi tena. The book of Isaiah chapter 60 and verse 11. Kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 11. Tusome mstari huu utuongoze vizuri sana katika maombi yetu mazuri sana. Isaya sura ya 60 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sababu hiyo nitaomba kila mmoja wetu hapa utayakiri haya maneno. Utasema kabisa, malango yangu yatakuwa wazi daima. Baba, katika jina la Yesu, yoyote aliyekaa kuyafunga malango yangu, unaanza kuyataja. Kama lango lako ni kazi, unalitaja lango la kazi na biashara na miradi, unataja malango, unataja, alafu unaomba kwamba yawe wazi kwa jina la Yesu. Tunapotaka kuomba, tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka zetu. Shika sadaka kwa mkononi mwako. Tutakapokuwa tunaimba wimbo huu wa kuabudu, tutumie nafasi hii kumtolea Mungu. Sababu hiyo, waimbaji wakae sawa, kila mmoja andaa sadaka yako vizuri. Tumtolee Mungu ili tunapoomba tukimaliza tu basi watu tuwahi majukumu mengine. Najua kuna watu ambao tangu asubuhi mmekaa na lunch hour na mmekuja kwenye semina tena kwa uaminifu. Mungu awatunze sana sana. Sababu hiyo Mungu atupe rehema ya kupata nafasi ya kurudi nyumbani mapema. Shika sadaka kwa mkononi mwako. Mimi nataka niombe kwa ajili ya hiyo sadaka kwanza kabla ya kumtolea Mungu. Na tutakuwa tukitoa wakati praise team tukimwimbia Mungu. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka hiyo. Shika mkononi mwako. Na wewe uliye mtandaoni unayetusikia, tafadhali sana andaa sadaka yako. Nitakaporuhusu kutoa, na wewe utatuma kwenye namba zinazopita hapo chini, ili kwamba ujiungamanishe na somo la leo na madhabahu hii. Nataka nimsihi Bwana kwa ajili ya sadaka yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, niko mbele zako Bwana, mtumishi wako uliyeniweka katika zamu. Baba Mungu, tazama kwa habari ya siku ya pili ya semina hii, ninaomba kwa ajili ya mtu wako ambaye tumejifunza kwa habari ya milango mitano ya 2023 ambayo Mungu umekusudia kutufundisha na kupitisha baraka zako. Baba, asante kwa ajili ya mtu aliye mtandaoni atakayeshiriki sadaka yake kwa kutuma kwenye namba za kanisa zilizoko hapo, ili Bwana ajiungamanishe kwenye madhabahu hii. Katika jina la mpakwa mafuta wako, ninaomba kwa sadaka hiyo Bwana, ikawe daraja la kumvusha huyu, ikawe daraja la kumvusha huyu kwenye milango iliyofungwa aende kwenye milango iliyo wazi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi karibuni kwa ajili ya matoleo.
Wakati tukijiandaa kuomba, karibu praise and worship team kwa wimbo.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi,
Zawadi gani mimi
zawadi nayofaa,
nitamtolea Bwana wangu,
ila
roho yangu tu.
zawadi, zawadi
Zawadi gani mimi
mimi
tolea Bwana wangu,
ila
ila roho yangu tu.
Bwana pokea,
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
na uzibariki, oh, uzijaze baraka zako,
Bwana uzijaze pia.
ila roho yangu.
Bwana pokea,
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako,
Bwana uzijaze, Bwana
pia na roho. Pokea,
Pokea sifa hizi
uzijaze, bariki Bwana, uzijaze, uzijaze baraka zako, pia na roho yangu. Ninaomba usimame unayeweza kusimama. We want to pray and we want to declare tonight that every door that God gave you yawe wazi siku zote. Leo nataka tufanye tamko la mlango wowote Mungu aliyouweka wazi, asipatikane wa kuufunga. Hata kama ukitenda dhambi, Mungu asababishe jambo la wewe kukumbuka dhambi uliyoitenda, uombe toba, mlango wako ubaki constant ukiwa wazi. Mlango ukiwa wazi, baraka za Mungu zinaweza kuja wakati wowote, na baraka za Mungu zinakuja kwa kupitia watu. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba rehema zako, malango ya maisha yangu yawe wazi siku zote, asipatikane yoyote wa kuufunga. Ninatamka leo, ninatamka leo, maisha yangu yatanihusu mimi. Hakuna mwanadamu yoyote atakayeingilia kati. Kwa jina la Yesu, Baba wa milele, baraka ulizoniandalia zisiondoke kwangu. Kwa jina la Yesu. Yoyote aliyefanikiwa kunipandia mapando ya uharibifu ili kuyafunga malango yangu, jioni ya leo ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninayang'oa kwa jina la Yesu. Mapepo wachafu mliotumwa kushindana na mimi, roho za giza mliotumwa kunizuia, hamtaweza, hamtaweza, hamtaweza. Mwanadamu yoyote anayenishambulia kwa namna ya giza hatoniweza. Malango yangu hayatafungwa. 2023 najiweka wakfu katika malango yangu, lango la mahusiano, lango la kazi na biashara, lango la uzaliwa wa kwanza, lango la utakatifu, lango la uzaliwa wa kwanza, lango la utakatifu, lango la biashara na kazi, lango la miradi yangu halitafungwa, halitafungwa, halitafungwa. Lango langu la tabia Halitaharibika kwa jina la Yesu. Najitamkia mwenyewe, hamtaifunga milango yangu, itabaki wazi, itabaki wazi. Hebu endelea kuomba hapo kidogo, omba hapo mbele za Bwana. Tamka kwa habari ya maisha yako mwenyewe, tamka kwa habari ya maisha yako mwenyewe, jitamkie, malango yako yatakuwa wazi, asipatikane yoyote wa kuyafunga kwa jina la Yesu. Reka mosanda raba hapa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Baba wa milele. Sante Bwana kwa ajili ya watoto wako walioko mtandaoni, sante kwa ajili ya watoto wako walioko majumbani, sante kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana kwa wema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi. Nimekuandaa kwa siku ya jana na leo ili kwamba kesho sasa tutakuwa na kazi. Tumeweka msingi kwa habari ya malango ya 2023. Lakini pia tumechambua lango moja moja na kuweza kujifunza. Lakini kesho tutaangalia kwa habari ya walinzi wa malango. Kwenye ulimwengu wa roho kuna roho maalum sana ambazo they are sent from Hades, wametumwa kutokea kuzimu kabisa, completely, wanajua hatima yako. Kwa hiyo wamebana pale kwenye lango ili usiweze kutoboa. Ndio maana kwa kadiri unavyotaka kupambana kupenya kwenye mlango baraka zako, shida ndio zinazidi, tabu ndio zinainuka. Kila ukitaka kufanya matatizo ndio yanazidi zaidi, kwa hiyo unaacha. Kesho tutawamulika na tutawakaanga kweli kweli kwa jina la Yesu. Kesho ninaomba mtu yoyote ambaye una tatizo ama ni mgonjwa unamfahamu nyumbani, wewe mlipie nauli tu, mwambie twende nyumbani mwa Bwana, mlete kesho. Kesho tutaomba kwa habari ya mtu mmoja mmoja ambaye, na kama kuna mapepo wachafu wametumwa kufunga milango yako hapa, kama Mungu aishivyo atakuachia na milango yako itakuwa wazi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi.